Mali ni nyingi nyumbani, kipi kimekukimbiza? Ona babio mamio wote wanakulilia.
Mambo vipi mwana Has Billion? Najua we ni miongoni mwa mashabiki wazuri kabisa wa mziki mzuri ambao umekuwa ukitengenezwa na wasanii wako pendwa zaidi. Sasa hii nikwambie ni moja kati ya story ambayo nimelazimika kuisogeza kwa ajili yako kutoka kwa mfalme wa mziki nchini Tanzania, ALIKIBA. Na of course ni dedication kwa wale wote ambao wanafuatilia kazi za ALIKIBA, lakini pia wale ambao wamekuwa ni sehemu ya Team Kiba, yaani Wana Kings Music, wafuatiliaji ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana, lakini baadaye wakirudi kwenye sehemu za kupumzika wanafuatilia mziki ambao ALIKIBA amekuwa akiuachia. Lakini pia hii itawafikia wale ambao sio mashabiki wa ALIKIBA, wao kwa namna moja ama nyingine wanaokubali tu huu mziki na hawana team, yani hawaangalii masuala ya timu, wao wanaangalia tu mziki na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. ALIKIBA ana nyimbo nyingi sana, ambapo mimi nina uhakika nyimbo za ALIKIBA unazozifahamu wanasema na unazozifuatilia. Maana nitamani niseme nyimbo za ALIKIBA unazozifuatilia, lakini nikaona ni vyema zaidi tuseme nyimbo za ALIKIBA unazozifahamu na zile unazozifuatilia. Najua zipo nyingi sana. Kwa listi ya kawaida tu ya hizo nyimbo, labda nikutajie. Kuna wimbo ambao unaitwa Chekecha Cheketua. Kama unaokumbuka huu wimbo, wimbo huu ulitoka miaka 7 iliyopita, sio leo kabisa. Ni moja kati ya nyimbo ambazo watu wengi wanazipenda mno. Lakini pia kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Jiras, huu sio wa muda mrefu. Wimbo huu umetoka una kama mwaka mmoja tu. Kuna wimbo ambao ALIKIBA aliuachia unaenda kwa jina la Aje, na ukafanya rekodi ambayo ilikuwa haujawahi kufanywa, yani ilikuwa haijawahi kufanywa na nyimbo za ALIKIBA. Moja kati ya nyimbo pia ambazo mpaka sasa hivi ukizipiga mashabiki wa ALIKIBA wanakuambia ye baba. Moja kati ya nyimbo nzuri sana. Kuna wimbo ambao ulitoka tu very recent unaitwa Utu. Ukimuuliza shabiki wa ALIKIBA Utu naifahamu, atakwambia yes, ni moja kati ya my favorite songs. Ni moja kati ya nyimbo ambazo nazikubali sana, nazifuatilia sana, lakini pia nazipenda sana. So ni moja kati ya nyimbo ambazo pia na mimi mwana Has Billion nimelazimika kuzisogeza kwa ajili yako uweze kutambua kile ambacho kinaendelea. Sasa achana na hizo nyimbo zote ambazo wewe unazifahamu. Nikisema nikuulize ni wimbo gani ambao unaupenda zaidi kwenye nyimbo zote za ALIKIBA, utaniambia ni wimbo gani? Najua utanitajia nyimbo nyingi sana. Kuna ambaye atakuja ataniambia labda wimbo ambao ALIKIBA alimwimbia Mama Samia unaitwa Mama. Kuna mtu ambaye anaweza kaja akasema mimi naipenda sana Black Diamond ambayo ALIKIBA aliimba na Black Diamond. Yaani Black Diamond ni msanii by the way. ALIKIBA aliimba na Black Diamond, wimbo unaenda kwa jina la Niteke. Kuna ambaye atakuja pia atataja wimbo wake yeye ambao anaona ni sahihi zaidi. Kila mmoja atakuwa na uhuru wa kutaja wimbo anaoupenda. Lakini nitakapokuja kusema nitajie wimbo wa ALIKIBA uliotazamwa na watu wengi, kimbembe kinaanzia hapo. Ukiachana na Ndomboro, ukaachana na Happy, ukaachana na Utu, ukaachana na Let Me, ukaachana na hiyo Niteke, ukaachana, kuna wimbo unaitwa Gimme That, lakini kuna wimbo ambao ALIKIBA pia alimshirikisha Mkenya ambaye anafahamika kwa jina la Khaligraph Jones, moja kati ya marapa noma sana. Nadhani kwa watu wa Kenya mnaelewa zaidi. Moja kati ya marapa noma sana. Huu wimbo pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Mimi pia miongoni mwa watu ambao kutokea hapa HB TV wanapenda nyimbo za ALIKIBA. I have my brother kabisa, yeye anaipenda zaidi Bwana Mdogo. Yaani ukipiga Bwana Mdogo basi waga ana uwezo wa kukununulia chochote kile ambacho kwa muda huo anahisi ana uwezo nacho na anakuwa na vibe la kuweza kukununulia. Sasa tuachane na hizo story zote. Nikwambie wimbo wa ALIKIBA ambao huenda umependwa na watu wengi kuliko nyimbo zote, lakini kwa neno kamili, wimbo wa ALIKIBA ambao una watazamaji wengi kuliko nyimbo yoyote ile. Wimbo huo ulitoka miaka 7 iliyopita. Wimbo huo una watazamaji zaidi ya milioni 28. Wimbo huo unaenda kwa jina la Mwana. Wimbo unaenda kwa jina la Mwana. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa nyimbo za ALIKIBA, Mbali na kwamba huu wimbo ulitoka miaka 7 iliyopita, still bado atakuwa ni sehemu ya watu ambao ukimwambia nitajie wimbo wa Mwana ama niimbie wimbo wa Mwana, ana uwezo wa kuimba, kwa sababu ni moja kati ya nyimbo pendwa sana za watu wengi, lakini ni miongoni pia mwa nyimbo ambazo zimefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuatiliaji, watazamaji tunawaita sisi, na mpaka leo hii umeandika rekodi ambayo ni kubwa kuwahi kuandikwa na nyimbo zingine. Kwa hiyo mwana Has_Billion, mimi nikwambie tu ya kwamba kwenye nyimbo zote za Alikiba unazozifahamu wewe, nilikutajia nyimbo nyingi sana wakati ninaanza kabisa kwenye hii story. Alikiba ana nyimbo nyingi, lakini unapoitaja Mwana unataja wimbo pekee ambao mtandao wa YouTube wenyewe umeshasoti ya kwamba ndo wimbo wenye watazamaji wengi kuliko kawaida. Hata hivyo pia ukienda kwenye akaunti ya YouTube ya Alikiba utakutana na nyimbo nyingi sana. Kwa mfano, kuna nyimbo ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Alikiba alikutana na Arakel, Two Face, Fally Ipupa na watu wengine pia. Kuna wimbo ambao pia Alikiba aliweza kuonesha namna ambavyo alikuwa Chicago enzi zile wanafanya mambo yao. Ilikuwa ni nyingi sana, yani nyimbo zilikuwa ni nyingi sana. Lakini vile vile kuna sehemu ambazo pia zilionyesha namna ambavyo Alikiba aliweza kufanya mambo makubwa zaidi kuliko vile ambavyo sisi tulikuwa tumevizoea, na mpaka baadaye sasa ndo akaanza kuachia nyimbo zingine. Kwa mfano Chekete, Cheketua, wakaja akaachia pia. Kuna wimbo ambao huu wimbo ni miongoni mwa nyimbo ambazo niliziona mwanzoni na najaribu pia kuperuzi kuhakikisha kwamba na kusogezea kama ilivyo. Ni wimbo ambao ulitoka miaka 6 iliyopita na unapendwa na wamama sana. Ukimuuliza mwanamke yoyote wimbo gani ambao unaupenda kwa Alikiba, unaweza kukuta kwenye nyimbo ambazo atazitaja huu wimbo unakuwa unaingia kwenye listi yake. Wimbo unaenda kwa jina la Nagaramia. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinapendwa na wanawake, lakini pia zinapendwa na vijana wa kiume vile vile. Oinio ni moja kati ya listi ya nyimbo ambazo zinafuatiliwa zaidi na zinapendwa kutoka kwa Alikiba. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Lupela, unakumbuka? Yeah, huu wimbo bwana una watazamaji wengi sana pia kwenye mtandao wa YouTube, ambapo mpaka sasa hivi ni miongoni mwa nyimbo zenye watazamaji wengi kwa sababu una watazamaji zaidi ya milioni 5.3 na una miaka 6 iliyopita. Sasa pata picha, miaka 6 iliyopita watu walikuwa wanafuatilia nyimbo kwa namna gani tena mitandaoni? Mwamko wa mtandaoni ulikuwa sio mkubwa. So this time round na kusogezea hiyo story kama sehemu ya nyimbo ambayo pia ina watu wengi. Baadaye Alikiba alikuja akatengeneza pia wimbo na Ommy Dimpoz, ulienda viral sana, ulikuwa unafahamika kwa jina la Kajiandae kama unakumbuka. Kajiandae ni moja kati ya nyimbo pia ambazo zilipata nafasi ya kuweza kufanya vizuri na watu wengi waliweza kufuatilia na waliweza kuzungumza mengi. So ni moja kati ya vitu ambavyo pia ningetamani uweze kuvitambua. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea stories zingine nyingi ambazo nitakuwa nimezipokea, lakini kwa wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu wimbo gani wa Alikiba wenye wafuasi wengi, watazamaji wengi, wafuatiliaji wengi, huo ndo wimbo ambao una wafuasi wengi, una watazamaji wengi na ndo ambao umeweza kuivunja rekodi kwa kuwa na wafuatiliaji ama watazamaji milioni 28. Unalipi pia ungetamani kuifahamu? Kupitia HBTV ni sehemu sahihi zaidi kwa upande wako. Lakini pia unaweza ukani DM kupitia akaunti yangu ya Instagram ambayo natumia jina la Haris_billion. Amka tu DM pia HBTV, kuna mtu atakujibu haraka sana. Andika HBTV_Hasbillion, unakutana pia na hiyo account na tunakuwa tunapashana habari nyingi sana, tunajibu maswali mengi sana na tunahakikisha kila mwana Has_Billion anakuwa ni mwanafamilia. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Usisahau kusubscribe, kulike